Sasa ni kama ubabaishaji tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hakuna sababu za msingi za kutukatia umeme mara kwa mara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kamati imeshauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba ifanyike service lakini kimkoa mkoa, angalau kiupande upande, sio kufanya nchi nzima, nchi inakaa kwenye giza. Na serikali imehamasisha watu waingie kwenye soko la viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa. Hii inaleta taharuki kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuombe TANESCO ije na sababu maalumu inayotusababisha sisi tukose umeme sehemu nyingi za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la bwawa la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niko kwenye kamati sasa mwaka wa 6. Nashukuru Mungu. Kamati tumeanza kwenda kwenye bwawa hili toka likiwa mapori, tukakuta Kimondo. Tumerudi mara ya pili, tumerudi mara ya tatu. Ukifika kweli unaona kazi zinafanyika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni sababu ya hizi swaga zinazoendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wakati Mama Samia anaingia tulikuwa tumeshalipa trilioni 2, certificate zote zilikuwa zimelipwa, hakukuwa na madeni. Na Mheshimiwa Samia, Mama Samia ameshalipa trilioni 1, hatuna certificate inayodai. Tatizo liko wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni swaga zinaendelea. Kama mnakumbuka hapa, Mheshimiwa Waziri alitueleza kwenye bunge hili kwamba mitambo imefika, tunasubiri kreni iko barabarani. Sasa hivi kreni imefika, tunaambiwa yale mashimo ya kuweka ile mitambo iliyokuwa inashusha kule chini yamejengwa substandard. Unajiuliza, wasomi wenzangu mnaniangusha sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mnaniangusha sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulikuwa na wakandarasi wako pale Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna watu wanasimamia, maenjinia wamesoma wa Tanzania na wazungu. Tunamaliza kujenga foundation ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa imejengwa substandard. Dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho Mwenyekiti, Mwenyekiti, la mwisho, la mwisho Mwenyekiti, dakika moja kuomba.
Asante, asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Kutoa maelekezo ni dakika.
Na katika kwa umeme limezungumzwa sana, na niseme tu kwamba na waheshimiwa wabunge baadhi wamezungumza vizuri sana hapa, na lina dimensions nyingi, na nimesikia mheshimiwa mbunge hapa mmoja sema huyu watu mnatudanganya na nini. Hamna mtu kwenye wizara au TANESCO anapenda umeme ukatike, na hamna mtu anafanya makusudi kukata umeme. In fact, watu wetu TANESCO sasa hivi hata saa 8 usiku ukipiga mahala umeme umekatika, wako field wanajaribu. Changamoto iliyopo ni changamoto ya legacy ya muda mrefu. Kimataifa inabidi utenge asilimia 10 mpaka 12 ya pato ghafi la kampuni utility kwa ajili ya R&M, repair and maintenance. TANESCO mwaka jana imepata mapato ya 1.8 trillion shillings. Manake R&M ilipaswa kuwa shilingi bilioni 180. Mwaka juzi imepata 1.7. R&M ilipaswa kuwa bilioni 170. Na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa uliza ngapi zimetengwa for the past 10 years. Sasa hauwezi kutotenga, na hao walioweka hizi standards ni wanasayansi na kote duniani wanafanya hivyo. Kwa hiyo sasa utakuja utalaumu waziri kaje umeme unakatika, lakini we have to do the necessary things ili turekebishe. Hapa nataka niwaambie kuna laini za ugavi za usambazaji wa umeme ambazo nyingi ni 33 kV na 11. Ndo 33 unasambaza umeme mitaani na standard ni kilomita 100 33 umeme. Sasa kuna line inatoka Dodoma inaenda Kongwa, inaenda Mpwapwa, inaenda Gairo, inaenda Kiteto ya 33 kilomita 1600, wakati inapaswa kufanya kilomita 100. Kuna line ya 11 kV inapaswa kupeleka umeme kule Chanika kilomita 30, lakini inapeleka umeme 206. Line inaenda Lindi, sawa, kutoka Mkuranga pale ni ya kusambaza umeme mitaani 33 kV, sawa. Sasa umeme Lindi unategemea utakuwaje? Watu wanajenga, wanaanzisha biashara, wanaanzisha viwanda, lazima kutakuwa unstable. Na hii yote amezungumza Mheshimiwa Gulamali kule Igunga, ni nchi nzima. Sasa sisi tumeyakuta hayo, hatuwezi, lazima tufanye. Kwa hiyo tumedesign mradi mkubwa wa dola bilioni 1.9 wa ku-upgrade substations na hizi lines zote ambazo zinazungumzwa kuhakikisha kwamba umeme kwenye grid upo stable. Tunaomba wabunge mtusupport. Substations kwa mfano, eh?
Nchi nzima kuna distribution substations 67. 67 tu. Wakati kimuundo TANESCO ina wilaya 132, lakini una substation 67. Na kati ya hizo 39 ziko Dar es Salaam. Sasa unategemea stability ya umeme itapatikana vipi wakati hauna substations nchini? Na katika hizo substations uliza ambazo zimechakaa ni majority. Sawa. Tumetafuta hela, tumetenga. Kwanza kurefurbish substation 59, 19 na kujenga nyingine mpya 59. Kwa tumeyakuta matatizo na tunayashughulikia kwa hakika. Hapa juzi kulikuwa na habari ya mgao umeenda umetokea kutokana na kule visimani, tumesimamisha fanya mgao pale Ubungo kwa mheshimiwa hapa kakaangu. Zile waya za substation zile ziko uchi, zile haziko insulated. Ukitokea upepo zikigusana tu Ubungo substation inachomoka. Ikichomoka Ubungo substation, half of Dar es Salaam haina umeme. Unaona? Na ni kuzivalisha tu nguo. Juzi tumefanya hiyo kazi nchi nzima, tumevalisha nguo. Vikombe vina cracks. Ikinyesha mvua vina conduct. Umeme unakatika. Sasa hatutaki kusema haya maneno sana. Sisi naomba mtupe muda. Mheshimiwa Waziri aliyepita kaka yangu Kalemani alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi.
Mheshimiwa Waziri, nitakuongeza dakika 3 ili uweze kuhitimisha hoja yako.
Asante. Alikuwa na miaka 4 kwenye nafasi hii na amefanya kazi nzuri. Mimi nina miezi 4. Tuombe uhai na imani ya rais na mimi nipate miaka 4, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza haya mambo hapa baada ya miaka 4. Rais alipita, marehemu mpendwa wetu, alikuwa na miaka 6 kwenye nafasi hii. Mama Samia ana mwaka mmoja. Naye tuombe uhai apate miaka 6, alafu tuone kama tutakuja kuzungumza matatizo kama haya. Kwa hiyo tuvumiliane, tupeane muda. Maneno ya kushambuliana binafsi yanasikitisha, kwamba waziri kapanda helikopta, kaweka hivi na nini. Hii sio sifa ya mbunge. Hatuko hapa kutupiana mawe. Ili ni meli yetu wote. Haya, nikifeli mimi imefeli nchi, akifeli rais imefeli nchi. Kama una matatizo ya Mheshimiwa Samia, Rais Samia Suluhu kuwa rais au mimi kuwa waziri, tutafute jambo jingine, sio mambo ya nchi. La mwisho ni Julius Nyerere. Nimebakia dakika 2 katika uzonipa. Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Bunge, nilivyoripoti mimi kwenye ofisi hii, status ya kwanza kuomba ni ya mradi kwa wataalamu. Na wakanipa taarifa kwamba mradi mpaka leo umechelewa kwa siku 477. Nikamwambia mbona mtaani mimi nilikuwa sijui? Wabunge wanajua, wananchi wanajua, wakasema hatujawaambia. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kwenda kwenye kamati na kuwaambia ukweli kwamba kwa mujibu wa wataalam mradi umechelewa na sababu ni hizi. Kwa sababu huu mradi sio wa kwangu binafsi, ni mradi wa nchi. Na ninapoeleza waheshimiwa wabunge na kamati, nataka tusaidiane namna ya kutoka. Sasa leo linatupwa kama zigo la waziri. In fact, katika hizi changamoto tulizozisema zimetokana na sisi kubadilisha mfumo wa usimamizi wa mradi ule. Leo hii mkandarasi yule anasimamiwa kwa ukaribu kuliko ambavyo amewahi kusimamiwa siku zote. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha ukiwa salama na ukiwa imara. Na hicho ndicho tutakachofanya. Na hicho ndicho tunachoendelea nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mengine ya REA tutaendelea. Nilivyozungumza, naomba kauli yangu niliyotoa hapa nyuma kwamba tunaenda kwenye vitongoji. Tumepokea maoni ya wabunge kuhusu hii classification ya miji na vijiji, tutaenda kuifanyia kazi vizuri, tuje tutoe tamko sahihi. Tutakuja na mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kuna pesa nyingi tumepata karibu bilioni 400 ambazo zitatupeleka kilomita mbili mbili sasa kwa kijiji kuliko kilomita moja moja kama kwenye REA 2 round phase. Mwenyekiti, la mwisho kabisa,
Asante, asante sana Mheshimiwa Waziri.
naomba nitoe hoja moja ya mwisho.